Yes, bana, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Machi 20, 2024 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi kadha kadhalika, na maamuzi ambayo ameyafanya moja ni katika mchezo namba 166 Simba wakipata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mashujaa. Ni mchezo ambao uligubikwa hasa na vitendo vya kishirikina ambavyo vimetajwa hivyo, ikiwemo kitendo cha shabiki kuingia uwanjani kwenye goli la Mashujaa na kutoa kitu golini, kitendo ambacho kilipelekea Simba kupata magoli mawili ya haraka haraka yakifungwa na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, na Simba kuondoka na alama zote tatu muhimu. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Karibu sana nikujuze nini ambacho kimefanyika na kimeamuliwa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi. Kwenye mchezo huo wa Simba dhidi ya Mashujaa, klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 na kosa kubwa ni mashabiki wake pamoja na walinzi wake wa uwanja ya kuweza kupanga mpango ama kupanga njama na kufanikisha azma ya kuingia uwanjani na kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi Machi 15, 2024. Mashabiki hao walionekana kupitia video fupi iliyosambaa mitandaoni wakijadiliana na mlinzi wa uwanja kabla hawajaingia uwanjani kufanya tukio hilo ambalo linaleta taswira mbaya hasa katika ligi yetu hapa nyumbani Tanzania, na adhabu ikatolewa. Sasa walinzi wa uwanja, stewards ambao wanatajwa ni wa klabu ya Simba, Kesi Mohamed, Mrisho Mindu pamoja na Mohamed Salim pamoja na shabiki aliyefahamika kwa jina la Mohamed Saleh wamefungiwa kuingia viwanjani kwa takriban miezi 12, sawa na mwaka mzima kwa kosa la kushiriki katika tukio la mashabiki kuingia uwanjani wakati mchezo tajwa ukiwa unaendelea. Lakini bodi inaendelea pia na uchunguzi wenye lengo la kufahamu wahusika wengine wa tukio hilo ambao hawakutambulika mara moja ili wachukuliwe hatua kali za kikanuni. Na vile vile bodi imetaka klabu ya Simba kwamba klabu ya Simba inawajibika kuhakikisha kwamba mashabiki na viongozi walioadhibiwa wanatii adhabu zao na kuzitekeleza kikamilifu ili kuweza kuepuka klabu kuadhibiwa zaidi kama ilivyoelezwa kwenye kanuni ya 47 kifungu kidogo cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Bodi ya ligi kuu Tanzania inalaani vitendo vyovyote vile vinavyoashiria imani za kishirikina vinavyofanywa na wachezaji, mashabiki na maafisa wa klabu, kwani vitendo hivyo vimekuwa vikichafua taswira ya ligi kuu pamoja na kushusha hadhi ya ligi yenyewe. Bodi imepanga pia kuchukua hatua kali zaidi za kikanuni kwa yeyote atakayebainika kushiriki vitendo hivyo kuanzia tarehe ya taarifa hii, na afisa usalama wa klabu husika atawajibika kwa asilimia 100 kisha kuchukuliwa hatua kali kwa tukio lolote la aina kama hii. Lakini pia mchezo namba 167, Singida Fountain Gate wakishinda 1-0 dhidi ya Namungo uwanja wa CCM Kirumba. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imefuta kadi nyekundu walizoonyesha wachezaji Thomas Ulimwengu wa Singida Fountain Gate na Erasto Edward Nyoni wa Namungo baada ya kujiridhisha kupitia ushahidi wa picha jongeo na taarifa za wakufunzi wa waamuzi kuwa hawakustahili adhabu hiyo ya kadi nyekundu kwa kosa ambalo walilitenda. Kama unafuatilia ile mechi bana, ilikuwa na mambo yake. Kwa hiyo ile kadi nyekundu haikustahili kupewa kwa wachezaji Erasto Nyoni na Thomas Ulimwengu. Mimi ni Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media, lakini pia YouTube ni VOT Media, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Tunapatikana pia TikTok VOT Media Mwanza. Of course tuko pale na tunakupa kila kitu kizuri bana. Asante, uwe na wakati mwema.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.